Asante sana. Mheshimiwa Antony Albert Mwantona atafuatana na Mheshimiwa Njalu Daudi Silanga. Mheshimiwa Noah Lemburus Saputu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nami pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya aliyotupatia, lakini pia nimshukuru Rais wangu, Rais mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa yale ambayo anatufanyia kwenye majimbo yetu. Nimshukuru mdogo wangu Waziri Bashungwa, manaibu wake Silinde pamoja na Ndugange. Nimshukuru pia katibu mkuu wa wizara hii Shemdoe Profesa, lakini pia nimshukuru sana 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 engineer ambaye ni mkurugenzi wa TARURA Seif, lakini pia kwa namna pekee sana nimshukuru engineer wangu ambaye yuko kule jimboni kwangu au wilayani kwetu Rungwe ambaye anaitwa Kamara, anafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Spika, mimi leo kwa sehemu kubwa nitakuwa nashukuru maeneo mengi, lakini nitakuwa na changamoto moja au mbili ambazo naomba waziri ambaye ni waziri makini sana aweze kusikiza kwa makini na aweze kunisaidia katika jimbo langu la Rungwe. Kwanza nashukuru sana kwa kupandisha bajeti ya mfuko wa jimbo kwa asilimia 45. Mheshimiwa Spika, mfuko wa jimbo una mchango mkubwa sana kwa maendeleo katika majimbo yetu. Kwa hivi nashukuru sana kwa kupandisha hii bajeti kwa asilimia 45, ila nilikuwa na shauri kwamba hizi pesa za mfuko wa jimbo zifike mapema zaidi kwenye majimbo yetu kwa sababu ni muhimu kuchochea maendeleo kule majimboni. Lakini pia kwa sababu pesa itaongezeka, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba hizi pesa zije hata kwa awamu mbili. Ije awamu ya kwanza mwezi wa 7, lakini baada ya miezi 6 hizi pesa ziweze kuja tena kuweza kuchochea maendeleo, kwa sababu muda mwingi utakuta tunakaa mwaka mzima hizi pesa zitakuja mara moja kwa mwaka, kiasi kwamba wananchi wanasahau kwamba kuna vitu vingine vinatakiwa vifanyike. Mheshimiwa Spika, kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri achukue noti hilo kwamba tuangalie kama tunaweza kupata hizi pesa kwa awamu mbili katika majimbo yetu ili majimbo yaweze kuchangamka mara kwa mara. Mheshimiwa Spika, suala lingine la pili, nimeangalia kwenye utekelezaji wa bajeti ya mwaka jana kwenye TAMISEMI bado mapato ya ndani katika halmashauri zetu sio mazuri sana. Mwaka jana nilisema na mwaka huu naongea tena Mheshimiwa Spika, kuna chanzo kimoja cha mapato katika halmashauri zetu ambacho kiko very potential, na kama tukikisimamia vizuri tunaweza kaongeza mapato katika halmashauri zetu. Chanzo hicho ni service levy. Service levy inakusanywa, inafanana na sheria ya TRA ambayo ni kodi ya mapato. Kama tukishirikiana na TRA vizuri, tukafanya assessment, TRA wanafanya assessment zao na service levy kufanya assessment kwa pamoja kama parallel, tunaweza tukaongeza mapato kwa kiasi kikubwa sana kwenye service levy na tukaongeza mapato ya halmashauri zetu kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Spika, naomba hilo lizingatiwe na waziri aweze kunote, washirikiane na TRA kuhakikisha kwamba wanapoproduce zile assessment za TRA kwenye kodi ya mapato ziproduce pia assessment za service levy katika halmashauri zetu ili kuongeza mapato katika halmashauri zetu. Mheshimiwa Spika, swala lingine ambalo natoa pongezi kwa wizara ni kuanzisha mfumo wa elektroniki katika kusimamia mifuko ya wanawake, vijana na watu walemavu. Hilo nawapa pongezi, naomba tukalisimamie kwa karibu kuhakikisha kwamba mambo yanafanyika katika halmashauri zetu katika ngazi ya TAMISEMI pia mnaweza mkayaona na mkaweza mkashauri. Mheshimiwa Spika, naomba niende kwenye afya. Mheshimiwa Spika, mwaka huu wa fedha tumeletewa zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya Iponjora. Tumeletewa milioni 250 kwa pesa za tozo, tunajenga kituo cha afya Ndanto. Lakini tumeletewa bilioni 1.39 katika hospitali yetu ya wilaya ya Rungwe ambayo inaitwa Makandana. Bilioni 1.39. Milioni 300 ujenzi unaendelea, ilikuwa kwa ajili ya jengo la emergency. Milioni 90 ujenzi unaendelea kwa ajili ya jengo la wafanyakazi, lakini bilioni 1 kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa majengo pale katika hospitali yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, wananchi nilipoenda kwenye kampeni mwaka uliopita walinisisitiza sana na niliweka jiwe kichwani, walinitwisha jiwe kichwani ambalo linasema kuna matatizo makubwa ya kiutendaji katika hospitali yetu ya wilaya. Lazima niseme Mheshimiwa Spika, kwa sababu mimi ni mwakilishi wa wananchi, matatizo ambayo nayapata katika maeneo yao lazima niyalete hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, Naibu Shaka Abdu Shaka ambaye ni mwenezi taifa alikuja kutembelea pale kwetu, alitembelea kata tatu. Alitembelea kata ya Kiwira, alitembelea kata ya Bagamoyo, alitembelea kata ya Mpuguso. Matatizo yote yanaelezwa ni matatizo ya service ya pale katika hospitali ya wilaya ya Rungwe. Kuna matatizo makubwa sana Mheshimiwa Spika. Mimi mwenyewe nimefanya ziara kwenda kushukuru kwa wananchi. Wakina mama ndio waathirika wakubwa. Na wengine wanaambiwa kabisa kwamba bwana, tunaenda kumwambia Mama Samia hapa hatuna madawa. Tunajua kuna matatizo ya MSD, tumeambiwa hapa bungeni. Lakini kuna lugha za kuwajibu wananchi Mheshimiwa Spika, ili tuwaambie wajue kwamba serikali inapitia matatizo fulani ambayo tunajua MSD kuna shida, na nampongeza na Mheshimiwa Rais kwamba amebadilisha MSD, mwenyekiti wake pamoja na mkurugenzi. Hiyo napongeza sana kwa sababu tunategemea huko mbele safari tunakokwenda, tunakwenda kufanya marekebisho katika hospitali yetu na huduma inapatikana katika hospitali yetu. Mheshimiwa Spika, naomba niseme tu kwamba kama hatutafanya marekebisho katika huduma zinazotolewa katika hospitali yetu nchi nzima, majengo tunayojenga ni kazi bure, hata tusaidia chochote. Lakini kuboresha majengo na miundombinu mbalimbali ambayo inafanyika katika mahospitali yetu na maeneo mbalimbali ni lazima yaende na elimu kwa watumishi wetu, tuwaambie wanatakiwa watoe service zinazotakiwa wananchi waweze kunufaika na matunda ambayo tunapeleka katika maeneo yetu. Tutamlaumu bure, wananchi watamlaumu bure Mheshimiwa Rais kwa sababu tu kwamba tunajenga majengo lakini hakuna service inayopatikana. Mheshimiwa Spika, naomba kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba sana sana Waziri Bashungwa, nafikiri nimeshamuona, mwende mkafanye marekebisho kwenye hospitali ya wilaya ya Rungwe, tupate huduma zinazotakiwa kwa wananchi wa pale Rungwe, ili tuondoe malalamiko ambao kila siku wanalalamika kwamba huduma zinazopatikana hapa hazitoshelezi. Mheshimiwa Spika, nimalizie upande wa barabara.
Muda wako umekwisha Mheshimiwa.
Nimempongeza, nashukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Kengele ya pili.